Shetani amesababisha watu wamekuwa watumwa. Mtu akitembea akijigonga kidole anaenda kwa mganga wa kienyeji, anajua amelogwa. Akienda ofisini biashara ni mbovu, anaenda kwa mganga wa kienyeji. Utaishi maisha ya utumwa mpaka lini? Mtu wa Kyengege, utaishi maisha ya kuabudu miungu mpaka lini? Utaishi maisha ya wachawi mpaka lini? Utaishi maisha ya kwenda kwa waganga wa kienyeji mpaka lini? Jana nilikuwa nawaambia kule nilipokuwa, nikawaambia ya kwamba tangu umeanza kwenda kwa mganga umepata faida gani? Na huyo mganga wa kienyeji ambaye unakwenda kwake, yeye mwenyewe ni maskini kuliko wewe, hana kuku za kula, ndio maana anatuma kuku zako, anakuambia leta kuku, anakuambia leta mbuzi, anakuambia leta pesa, kwa sababu yeye ni masikini. Unawezaje kwenda kwa mganga wa kienyeji ambaye anaishi kwenye kinyumba kibovu kuliko cha kwako, alafu unaenda kumwomba yeye akupe utajiri? Wa utajiri kama angekuwa na uwezo, kwa nini yeye asijifanye akawa tajiri kwanza ndio akusaidie na wewe uwe tajiri? Mganga kama ana uwezo, kwa nini asiloge, asiwatibu watoto wake, watoto wake wakawa wao ndio viongozi wa nchi? Kwa nini asijisaidie yeye ndio akawa kiongozi? Tumekuwa watumwa. Mgeukie Bwana jioni ya leo, tumrudie Bwana. Watu wa Mungu, tumrudie Bwana. Geuka, achilia moyo wako kwa Bwana, achilia maisha yako kwa Bwana, jikabidhi kwa Yesu Kristo. Yeye anaweza kuyabadilisha maisha.